So baada tu ya skendo ambayo ilikuwa inatambaa hususan kuhusiana na wasanii wakubwa sana wanaotoka kwenye tasnia hii ya Bongo Flava, hapo kuna mtu mzima Diamond Platnumz na mdogo wake ama msanii wake chini ya record label yake hiyo ya WCB Harmonize, ambaye wawili hawa tulionekana ama walionekana kuwa na tofauti fulani hivi kwa muonekano wa nje ambao watu wengi tulikuwa tunauhisi. Na tofauti hiyo ilihusika baada tu ya kumwona Harmonize hakuweza kuonekana kwenye performance ya Wasafi Festival 2019 katika mkoa wa Muleba pamoja na Tabora. So list ya kwanza ambayo Diamond Platnumz aliweza kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, alipost list ya majina ya watu ambao watapata shavu ama watapata muda wa kuweza kuperform kwenye show ya kibabe ya Wasafi Festival 2019 huko Muleba pamoja na Tabora. So katika list ya majina ambayo ilitoka wasanii wa WCB hakuwepo Harmonize. So hii ikaleta mtafaruku tu baada ya watu kuto kuona jina la Harmonize, na upande mwingine watu wakawa wanamuona Harmonize yuko busy na kundi lake ama fans wake ama watu wake hao wa Konde Gang. Harmonize ambaye yeye pia ameanzisha Konde Gang ambayo ipo au maarufu kwa ajili tu ya kukuza mziki wake ama kwa ajili ya kumsupport yeye au kusupport watu wengine ambao wanafurahia au wanapenda mziki wa Tanzania uweze kufika sehemu fulani. So kwa kiasi fulani Konde Gang ambayo iko nyuma ya Harmonize imekuwa msaada mkubwa sana na imemsaidia yeye na kuendelea kumpa support kubwa sana katika kazi yake hii ya mziki. Harmonize ambaye yeye yuko chini ya record label hiyo ya WCB, lakini pia ameweza kukua kama msanii na kuweza kuanzisha Konde Gang yake ambayo inakuwa kama ni instrumental support ya kumsimamisha yeye au kuwasaidia wasanii wengine. Aidha, Diamond alishasanua kwamba wasanii wake wote wa WCB wana uhuru wa kuanzisha chochote wanachotamani kukifanya, hata record label, kutokana tu na mkataba wao ulivyokuwa unaelezea, walivyokuwa wana sign ama walivyokuwa wanaingia Wasafi. So hii ndio ikawa hivyo na Harmonize akamalizia hivyo, lakini upande wa Diamond pia akakanusha taarifa za Harmonize kuondoka WCB. Aidha, Diamond alisema wasanii wake wa WCB wengi wamekuwa na mizunguko mingi hususan kwenye show mbalimbali. So tusipoweza kumwona msanii yoyote kwenye show ya Wasafi Festival haimaanishi msanii huyo wa WCB hayuko tena ndani ya record label hiyo ya WCB, bali msanii huyo tayari alishakuwa booked na anafanya show kwa upande huo. Vile vile Harmonize alisema Wasafi Festival haiko tu kwa ajili ya wasanii wa WCB, ndio maana inawezekana msanii wa WCB asiwepo, lakini wasanii wengine wakawepo na ikafanyisha show vizuri sana na ikaenda vizuri. So ndio maana hii tukaona Harmonize alikosekana kwenye show ya Muleba pamoja na Tabora, lakini vile vile kwenye show ya Mwanza ambapo hatukumuona Mbosso, hatukumuona Rayvanny na show ilienda vizuri tu na watu wengine ambao wako nje ya WCB. So hii ndio ikawa clear out ambayo Diamond na Harmonize wakamaliza ili jambo kwa kwamba hamna beef wala Harmonize hayuko tena nje ya Konde Gang. So by the way, Harmonize ambaye pia siku ya Wasafi Festival ya Mwanza aliwasili yeye na basi lake la Konde Gang, ambayo watu wengi sana wakazua mtafaruku ama wakazua tatizo tena baada tu ya kumwona Harmonize amezuka maeneo ya Mwanza na basi hilo la Konde Gang, huku Diamond pamoja na wasanii wengine ambao walikuwa wanatakiwa kushiriki katika tamasha hilo la Wasafi Festival wakija na gari lao ambalo liliandika WCB Wasafi Festival. So hii watu wengi sana wakaikuza na kufanya kama tatizo, ama wengi wakaamini basi ni kweli Harmonize hayuko tena na record label hiyo ya WCB, ndio maana ameweza atakuja yeye mwenyewe kama msanii ambaye yuko nje ya WCB na akawasili na kundi lake ama na vifaa vyake na kila mtu wake. So haya ndio mawazo ambayo Watanzania wengi ama wadau wa muziki wengi wakawa nayo. Aidha ni kweli Harmonize hayuko tena ndani ya record label hiyo ya WCB, lakini ameshindwa kuliweka wazi hili kwa sababu tu watazima kiki ama watazima mziki huu ama wataweka tafaruni katika show hii ya Wasafi Festival. So haya ndo maneno yaliyoongelewa, lakini kwenye uzinduzi wa album ya The Changes kutoka kwa Romy Jons ambaye yeye ndo official DJ wa Diamond Platnumz, yeye aliweza kualika wasanii mbalimbali kuweza kushiriki katika uzinduzi wa hiyo album yake. So katika uzinduzi wa album yake kulikuwa na Harmonize, Rayvanny, wasanii wengi wa WCB na wasanii mbalimbali ambao waliweza kushiriki katika maeneo hayo. So matukio mbalimbali, interview fupi mbalimbali ziliweza kutokea na Harmonize alipoweza kupata interview ya kuweza kuhojiwa kutokana na yeye kuweza kuwasili Wasafi Festival 2019 hapo Mwanza na basi lake yeye tofauti kabisa na kina Diamond pamoja na wasanii wengine. Wakamuuliza, je, hili jambo mlichukuliaje ama Watanzania kwa mtafari wao wengi waliona ni kama amefanya dharau ama ni kama kweli Harmonize ametuhakikishia kwamba yeye hayuko tena ndani ya record label hiyo WCB. Ndio maana aliweza kuwasili Wasafi Festival ya Mwanza kwa basi lake tofauti, akisimamisha ama akionyesha kwamba yeye ni msanii ambaye anajitegemea, lakini ameenda Wasafi Festival kama show ya kulipwa. So Harmonize katika majibu aliyojibu alionekana kukasirika sana na hilo swali, na alionyesha kabisa hisia zake wazi kwamba hakupenda Watanzania ama watu wengi tunavyoendelea kukaa na kufikiria kwamba yeye na Diamond Platnumz ama yeye na WCB hawapatani ama ameondoka WCB. So Harmonize alifunga interview yake kwa hivyo kwamba kuonesha kwamba yeye bado yuko WCB na hafurahishwi wala hapendelei sana vile watu wanapokuwa wakimwongelea, hususan kwenye kazi yake, wakimuonesha kama ni mjeuri ama ni mtu ambaye hakupenda kuonekana kwenye show hiyo, ama ni mtu ambaye anataka kukua kwa sababu tu yeye ndo mkubwa zaidi pale Wasafi Festival katika wale ambao waliweza kuwa signed under record label hiyo WCB. Hii pia kwenye interview ambaye alifanya na kituo kikubwa cha radio hapa Tanzania, Harmonize aliweka hisia zake wazi kwamba hakupenda vile ambavyo hakuweza kuperform kwenye show ya Tabora pamoja na Muleba, lakini alisema management haikuweza kumruhusu yeye kufanya show hapo. So ni kama tatizo fulani au kuna kitu fulani ambacho kinaendelea ndani ya Wasafi pamoja na huyo msanii wao, namzungumzia Harmonize, lakini mpaka sasa hivi hawajaweka wazi na wametuachia watu wakiwa wanatamani sana ama kuwa na hamasa kubwa wa kutaka kujua ni kitu gani kinachoendelea ndani ya record label hiyo WCB. Lakini by the way, kwenye show ambayo ilifanyika Mwanza, ambayo Diamond alitoka huko nchini Uganda, Kampala, kwa ajili ya show, akaja hapa Mwanza. Kabla ya kuwasili Mwanza, Diamond kwenye pre-party ambayo aliifanya Uganda na pia pre-party ambayo aliifanya Mwanza, Diamond alielezea wazi kabisa kuhusiana na jambo lake yeye na Harmonize. Vile vile Diamond alikanusha na hizi skendo ambazo zinaendelea kusambaa kwamba yeye na Harmonize ama WCB na Harmonize wamefanya kiki ya kumuonesha kama Harmonize atoke ndani ya record label ya WCB ili aje ampiku ama aje amzime kabisa msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania anayekwenda kwa jina la Ali Kiba. So all the way kila mtu anafahamu kwamba Ali Kiba ni msanii mkubwa sana, na licha tu ya kuwa msanii ni legendary wa muda mrefu sana, ambaye kwa sasa tunamwona Ali Kiba amejihusisha kwenye sanaa mbili, sanaa ya uchezaji mpira pamoja na sanaa ya uimbaji. So kwenye sekta ya uimbaji kidogo tunaona kama Ali Kiba amekuwa haonekani sana, lakini amekuwa kuonekana sana kwenye michezo, nazungumzia mpira. So hii wengine wakasema ni downfall yake, wasanii wengine wakadiriki kusema hadi kabisa Ali Kiba amepotea, inabidi arudi tena kwenye tasnia hii ya muziki. Lakini mambo yote haya ni mtu binafsi na maisha yake na vile kitu ambacho ameamua. Aidha Ali Kiba ameona tu kwamba mziki wake sasa anaelekea kama kuwa mtu mzima, ameamua achilie aendelee na mpira. So hichi ni kitu ambacho Alikiba yeye kinamuhusu binafsi, lakini Diamond ambacho hakukipenda ama alikikanusha kutokana na taarifa tu ambayo watu wamekuwa wakisambaza kwamba aidha wanataka kumuondoa Harmonize WCB ili aweze kusimama kama msanii peke yake na baadaye waje wamzime ama wamshinde Alikiba. Aidha Diamond amesema Harmonize ni msanii mkubwa sana, na licha tu ya Harmonize kuwa msanii mkubwa sana, anaamini kila msanii wake ndani ya record label yake hiyo ya WCB amekuwa ni msanii ambaye anafundwa ama anafuzu ili aje kuwa msanii mkubwa na aweze kuwa na maendeleo yake yeye binafsi na kuweza kusimama yeye kama msanii. So Diamond alisema Harmonize kuwa na Konde Gang ama Harmonize kuwa na studio ama Rayvanny kuwa na studio, kina Mbosso kuwa na studio, hichi ni kitu cha kawaida sana na matamanio yao WCB. So Diamond alisema WCB iko kwa ajili ya kuinua watu vipaji, vile vile na kuwasaidia watu kuweza kutoka kwenye hali ya umaskini na kufika sehemu fulani nzuri. Ndio maana Diamond akaweka wazi mara nyingi sana wasanii wengi ambao wamekuwa wakiwa sign under record label hiyo WCB ni wasanii ambao underground ama ni wasanii ambao fresh from street, hakuwahi kusikika sehemu fulani yoyote. So hii ndio kitu kikubwa sana ambacho Diamond amekuwa kikiem. So anaumia sana akiona jinsi gani watu wanavyojitahidi ama wanavyofanya njia nyingi sana kuweza kuwashusha wasanii wake hawa WCB kwa kuonesha kwamba either ukubwa wao umekuja kwa ajili ya kuangusha watu wengine ama umekuja kwa ajili ya kuwadondosha watu wengine. So Diamond ametusanua kwamba yeye hawezi kufanya kitendo kama hicho na hajaambiwa kufanya kitendo kama hicho. Aidha Diamond amesema yeye anaamini kwenye kazi anazozifanya, anaamini kwenye kazi ambazo timu yake nzima ya WCB wanaifanya, ndio maana wanakuwa wasanii wakubwa sana na wanafanya kazi nzuri sana. So hawajaunda kitu chochote kutoka yeye au Harmonize ama kutoka WCB kwa ajili tu ya kumdondosha ama kumuondoa Ali Kiba. So tukumbuke wawili hawa ambao Ni Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, licha tu ya kuwa wasanii wakubwa ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, wamekuwa wakitupresent vizuri sana kimataifa na kufanya mziki wetu kuweza kufika sehemu fulani ambayo leo hii imefika, na wanaendelea kuendesha gurudumu hili la mziki. Alikiba ambaye kwa mara ya kwanza yeye ndo alikuwa msanii mkubwa kabisa kutoka hapa Tanzania aliyeweza kushiriki katika nyimbo ambayo ilifanya na R. Kelly na ikafanya vizuri sana huko nje na ikapata kukuza mziki wetu na Mtanzania wetu, msanii wetu akapata jina kubwa sana mpaka sasa tunampa heshima Alikiba kama king ambaye anaimba vizuri. Vile vile tukija upande wa Diamond ambaye yeye ni msanii mkubwa sana ambaye ameweza kushinda tuzo nyingi sana zilizotolewa ndani na nje ya Tanzania. So wawili hawa ni wasanii wakubwa sana ambao kwa muda mrefu sana watu wengi, mashabiki wa mziki, watu wanaowachukia wamekuwa wakiwapambanisha sana, wengine kwa lengo la kutaka wawili hawa waweze kuwa wazuri katika mziki, wengine wakitaka mmoja anguke ili mwingine aweze kuwa juu. So ni mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwa ajili tu ya hawa watu, lakini kwa muda mrefu zaidi Diamond tumemwona amekuwa akikanusha mada ya yeye kuwa na beef na Alikiba, na ametamani zaidi kuwa na upatanisho ama kuwa na upendo na kila msanii ambaye anatokea hapa Tanzania. So hii Diamond alifinalize hivyo na akamalizia kwamba yeye hawezi kumtenganisha Alikiba katika kazi yake hii ya mziki, aidha ni yeye mwenyewe Alikiba, na yeye yuko vizuri sana na timu yake hii ya Wasafi kwa ajili ya kuendeleza na kufanya mziki mzuri na mziki ambao unaweza ukarepresent Tanzania na mziki ambao utakuwa mkubwa zaidi duniani. Vile vile maneno haya ambayo Naseeb Abdul au Diamond Platnumz amekuwa akiongelea yanaashiria jinsi gani kabisa Wasafi ama timu nzima ya WCB wako vizuri na hamna mtafaruku wowote kama vile watu walivyokuwa wakiongelea labda Harmonize na Diamond Platnumz ama Harmonize na WCB hawako tena. So hii Diamond aliifanya kama ni kuinyamazisha skendo zote ambazo zimekuwa zikiendelea mtandaoni kuhusiana na yeye na Harmonize kuondoka WCB ama Harmonize kufanyika kama kuondoka WCB ili aje tu kumwangusha ama kuiangusha kampuni hii ya Alikiba ambayo ni Kings Music pamoja na yeye na msanii mwenyewe namzungumzia Alikiba. So cha msingi sana, ndio maana kila siku tunaendelea kuambia endelea kukaa nasi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, maana hapa ndio sehemu pekee ambayo tutakupa yote yanaendelea na kumake headline. Ndio maana kila siku tunakwambia usisahau kugonga kengele hapo chini ili wewe utapokuwa wa kwanza kupata story hii uende ukamsimulie mwenzako na wewe uweze ukarock na story mpya ambayo inaendelea. So Alikiba ambaye kwa sasa pia tunamuona kwenye tasnia ya mpira, vile vile tunamuona kwenye mziki, na kuna wasanii kama Christian Bella ambao wamelalamika sana kuhusiana na hili jambo ambalo Alikiba amekuwa akilifanya, wengine wakisema anafanya mambo ambayo yanamshusha sana kimziki na huenda labda atakuja kupotea kabisa. Lakini kama tunavyojua Alikiba sio mtu wa kujibu mashtaka na mpaka sahihi hajajibu mashtaka. Vile vile maneno ya Diamond yanaonyesha kabisa ni wazi kwa jinsi gani anatamani sana kuwa na ukaribu mkubwa sana na Alikiba kama walivyokuwa zamani. So hatujajua aidha wawili hao wanaweza wakarudisha ule ukaribu waliokuwa nao zamani. Wawili hao wanaweza siku wakaja kufanya collaboration na chuki zote ama mabifi yote haya yakaja kupungua. So hii inawezekana baada tu ya medias mbalimbali ama wasanii wenyewe kukaa chini na kuweza kupatanisha, kwa sababu tunaamini sana katika nguvu ya Alikiba pamoja na nguvu ya Diamond. So wawili hao ni wasanii wazuri sana ambao wanaendelea kupeperusha bendera yetu hii ya Tanzania.